Zikimbie tamaa mbaya. Vijana, kimbieni tamaa mbaya, jihusishe na mambo ya Mungu. Tafakari neno la Mungu. Acha mizaha na utani juu ya vitu vya dunia hii vinavyokuzalishia tamaa mbaya. Acha dhambi za siri kule ambako unafikiri watu hawaoni, Mungu anaona. Tamaa mbaya ni anguko kwa vijana wengi. Wapo kwa nje unawaona, lakini kwa ndani wanaliwa na tamaa mbaya. Wako vijana wanajichua makanisani, hakuna mfano. Wako vijana wanatazama picha mbaya kwenye mitandao makanisani, hakuna mfano. Wako vijana wana mahusiano yasiyo ya kimungu yanayopelekea kuamsha hisia zao kanisani pasipo mfano. Kimbia, unajiangamiza wewe. Ndio maana hutapata mpenyo, hutaona maisha yako ya kesho. Hakuna kitu kinakula future ya kijana kama tamaa mbaya. Kama uko shule, sahau kufaulu, na hata ukifaulu sahau kufanikiwa, maana future yako imeliwa na tamaa. Pepo la tamaa linapoingia, kazi yake ni kufunga kesho yako. Kimbia tamaa mbaya, jikite kwenye neno la Mungu, epuka ujuaji, sikiliza neno la Mungu, nyenyekea, tafuta uso wa Mungu, atakusaidia katika ujana wako mpaka umalize. Katika kufundisha mimi vijana, nimepata vijana waliosikiliza wakatii, lakini nimepata wengi tu pengine zaidi ya waliotii, ambao hata ukisemaje, ukikaa ukigeuka kidogo, wanarudia maisha yao yale yale. Lisikilizeni neno la Mungu. Mnamhuzunisha Roho Mtakatifu kusema ya kwamba mmeokoka alafu mnaishi katika tamaa. Biblia inasema Mungu hafanyiwi dhihaka. Watu wazima, kimbieni tamaa. Kuna watu wazima tamaa zilitoka kutoka kule kwenye maisha ya ujana zikavuka huku. Naishi mpaka ni kwenye ndoa, mmeoa lakini mmejaa tamaa. Biblia inasema wana macho ya zinaa. Kila kitu mkikiona moyo unadunda ting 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 ting. Tamaa. Mapepo ya tamaa yamejaa ndani. Lust. Tembea, akina mama chunguzani. Chunguzeni wanaume zenu. Unaweza kukuta huko barabarani anatamani hata mpaka vitoto. Kwa sababu nini? Liko liroho la tamaa limevuka huko ndani. Leo hii ukiingia katika takwimu utakuta watu wazima wengi wako kwenye ndoa, shida ile ile. Waheri wale vijana watasikia wakiwa vijana wakaacha kuingia na tatizo hili wakiingia kwenye ndoa. Mtakuwa mna heri sana, maana kule mtapata nafuu. Haleluya. Wale watakaoacha kusikia, una hatari ya kuvuka na hili tatizo kule, na hiyo ni mbaya zaidi, unahatarisha maisha yako. Jitoe kabisa kwa Bwana Yesu. Umeoa, muombe Mungu akupe utoshelevu. Hujaoa, hujaolewa, muombe Mungu akupe nguvu zake na mtumikie Mungu kwa bidii mpaka wakati utakapofika. Wale ambao wanakuwa kwenye mahusiano wanamkosea Mungu, ni heri kama ukiona uko kwenye mahusiano na wewe unawaka tamaa, mnamkosea Mungu, kutana na mchungaji wako, kutana na wazazi wenu, oa au olewa, utaenda jehanamu kwa hiyo tabia, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Ni heri kuliko kuendelea na hiyo. Mungu anachukia. Kimbia mazingira yanayoamsha tamaa. Mazingira ni muhimu sana. Kila mtu ana mazingira yake. We kama mtoto wa Mungu, tafuta mazingira yako ya kujificha. Wewe umeokoka, ni kijana, unataka kutunza usafi wako, unaenda bichi kuogelea mahali kila mtu yuko kama yuko uchi, utashawishika tu. Hayo sio mazingira sahihi kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Unatafuta matatizo. Lazima ujue kujilinda. Mungu hatakwambia hivi hivi, lakini unapaswa kujua mipaka yako iko wapi. Maisha, utu mpya ulioumbwa kwa haki na utakatifu wa kweli. Haya ndio maisha ya wokovu.